Lakini huwa tunaitwa viongozi, tunawaambia vijana, tokeni nje, tekelezeni. Hauwezi kukaidi kwenye nyumba ya Mungu. Hakuna mtu hata wanaopiga kelele anaweza akajiombea akasimama. Tunamwamini sana Mungu na tunampenda sana Mungu. Lakini hata kama umepiga kelele, inawezekana ndio ni zamu yako ilivyo. Tunasema wachungaji wengi wametiwa hofu na hii serikali. Inawezekana na yeye ni hofu, kwa sababu ndugu zetu hata makanisa sasa hawaogopi, wanayafungia. Lakini sisi ndio tunaowasemea. Mwanasiasa atakusemea mama ambaye uko nyumbani, uko kwenye ndoa, uko kwenye shida, lazima uonane na diwani wa Ipinda. Sasa hivi atakuwa mtiifu sana, anatafuta kura, kakaangu namjua. Hata kama alikuwa kwenye gari atafungua milango yote, hawasalimie ili muweze tena kumrudisha kwenye kiti chake. Wanasiasa tunakuwa wapole sana pale tunapohitaji kuchaguliwa tena, lakini sisi CHADEMA tumesema taratibu zetu zitabadilishwa kama tulivyopiga kelele kwenye vyombo vya juu. Tutaingia kwenye uchaguzi, mtatuona tunasema na sisi tunagombea, lakini kama kazi yetu ni kuuawa na kutekwa, hatutaingia kugombea. Tumesema no reforms, no election, na tutasimama na msimamo huo mpaka utaratibu wa kimungu ufanyike. Kwa hiyo sisi hatubahatishi, ni chama kikubwa ambacho yani sijui niwaambiaje, ni vile tu sisi tunavaa nguo za CHADEMA, CCM wanavaa nguo za kijani. Sisi ni wamoja. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi, siasa sio kwamba tushikiane mapanga tuanze kutafutana huyu anatoka mrango gani niende nikamvizie. Siasa tutashindana kwa hoja, siasa tutasimama majukwani. CCM watasema tumefanya hichi, tumefanya hiki, tumefanya hiki, na sisi tukichaguliwa tutawaambia tumetengeneza barabara, tumeleta maji, tumefanya hiki. Ndio siasa. Kwa hiyo tunajikuta tunawaingiza mpaka watumishi wa Mungu kwenye vita ambayo sio ya kwao. Niseme kwa unyenyekevu kabisa, wachungaji kazi yao ni kutuombea na kukemea yale tunayofanya maovu. Wachungaji ni kazi yao ni kusema hapa mnakosea, hapa nendeni hivi. Lakini sisi wanasiasa tunatakiwa tusikie sauti kutoka kwa wachungaji. Lakini wachungaji hao wakikemea na kusema, wanafungiwa makanisa, wanawekwa lock. Ndio serikali ilipofikia. Kwa hiyo tusiseme tu kwamba CHADEMA sasa hivi huwezi kumkuta CHADEMA anapigana barabarani. Wakati tunasikiliza kesi ya Mdude, hakimu wa mahakama kuu amesema nilifikiri CHADEMA ni wagomvi. Mmefika mmekaa, mnaambiwa sogea hapa, mnasogea, fanyeni hichi, mnafanya, kwa sababu tunatii sheria bila shuruti. Hauwezi tukafika mahali ukaanza kugombana. Sisi sio wenda wazimu. Na waombeni ndugu zanguni, tunapodai haki isije ikaonekana ni ya familia zetu, za watoto wetu, ni kwa ajili yetu sisi sote. Maisha yanatupiga sisi sote. Zimekuja baiskeli hazijawatosha wote mlioko ndani, zimekuja pikipiki hazijawatosha wote mlioko ndani. Maisha bado ni magumu, chakula bado hakipo, watoto wanateseka mashuleni, wamesoma hawajaajiriwa. Kwa hiyo leo CHADEMA tunapopiga kelele, tunaposema kwa unyenyekevu na utiifu, tunaonekana hatuna maana. Ipo siku, siku isiyojulikana, tutakuja kuonekana ni nani ni nani, nani ni nani. Tunasubiri mvua inyeshe tuone panapokuwa. Tunawapenda sana, tunawapenda sana wananchi wa Ipinda, wananchi wa Kyela. Tumetoka sehemu mbalimbali kuja kwenye msiba wa huyu mama. Huyu mama alikuwa ni mshauri. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wanawake alikuwa ananiita nyumbani. Nilikuwa Mbarali shambani, sijasita, sijaingia hata nyumbani, nimenyoka kuja Ipinda ili nije nisindikize. Kwa tumekuja mahali hapa hatujaja kuchekesha. Mwenyekiti, diwani wangu mstaafu, nimekuona, asante kwa kazi zenu nzuri. Watu watawachagua kufuatana na vile mlivyofanya, lakini tusianze kutukanane, tusianze kunyosheana vidole, tusianze kushikiana mapanga. Sisi ni wao, hizi ni siasa. Hatuwezi kuweka madaraja kwenye siasa kwa sababu leo kuna wa CHADEMA ameoa CCM, wa CCM ameoa CHADEMA. Lakini sisi CHADEMA tumesema hatuingii kwenye uchaguzi kama sheria za utaratibu za uchaguzi hazikubadilika. Lakini reforms zikibadilika tutaingia, na hata mseme leo mmebadilisha mwezi wa 9, tutaingia na tuta